Kitu ambacho hakikidhi ubora kinakuwa rejected, na kwenye hilo tuko very serious. Ila sasa ukiniambia ufanisi wa kipimo katika level ya kituo, nadhani mtu anaweza kutoa majibu sasa, sio na wataalamu wenyewe, wataalamu wa maabara. Ila kingine ambacho naweza kucomment kwenye swala la mifuko ya damu, tumeimprove, ingawa bado kuna room ya kufanya improvement kubwa zaidi.
Karibuni na swali kama kuna swali jingine hapa. Kamati ya bunge ya mwisho ilionyesha kwamba MSD inadai serikali zaidi ya bilioni 200. Kwa sasa hivi mmeanza kulipwa, kama mmelipwa kiasi gani na kwa namna gani ambavyo inaathiri shughuli zenu za kila mara?
Huoni kwamba utaharibu mjadala wa maabara bwana, kwa sababu focus iliyoko hapa ni maabara.
Hapana, sikuharibu hapa, hapana.
Kikao ni muhimu sana, kinaokoa maisha ya Watanzania wengi sana. Ukiangalia ukosefu wa proper diagnostics leo unaweza ukaua watu wangapi. Nadhani tukijikita kidogo kwenye maabara.
Mtengo wa
Nitakujibu on the side, lakini in general ukiangalia value ya accurate diagnosis itapunguza hata usugu wa vimelea, kwa sababu unaweza kutumia dawa with wrong diagnosis, dawa ile isitibu. Lakini maabara hao wenzetu wanachofanya ni zaidi ya kupima damu au mkojo au kifua, unachukua mpaka wanafanya mpaka sensitivity ya kidudu kijidudu, kwamba bwana una infection ya bakteria, hii bakteria hawa wote hii dawa haiponyi. Watu wanaofanya effort wa maabara, role yao ni kubwa sana na ni muhimu sana katika sekta ya afya.
Asante.